Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alqail ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin wassalatu wassalamu ala an-nabiy alladhi la nabiyya ba'dahu wala rasul Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallimu tasliman wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu, mnaendeleaje? Matumaini ni kwamba mupo salama na munaendelea vizuri, na hilo ni moja katika jambo adhimu na kubwa ambalo tunapaswa kuweza kumshukuru nalo Allah Karim Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye anayetupa yote haya. Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani ambapo mara ya mwisho tuliishia Suratul Mutaffifin, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea na sura baada ya Suratul Mutaffifin ambayo ni idha samau nshaqqat. Haya, bila shaka niweze kushare skrini yangu hapa ili mambo yaweze kwenda mujarrabun, mambo yaweze kwenda kwa uzuri kabisa. Haya, tunaanzia kule juu. Bismillahir Rahmanir Rahim ni Suratul Inshiqaq hii. Asema muallifu li hadha alkitab, yawm alqiyama, siku ya kiyama, huwa alyawm alladhi la yujazi fihi alinsan ala amalihi. Siku ya kiyama ndiyo siku ambayo mwanadamu atalipwa kwa matendo yake. Yujazi fihi linsanu ala amalihi, matendo yake ndiyo ambayo yatakayolipwa. Wa fil ayati talia, katika aya inayokuja hizi chini, hizi aya zinazofuata, sema bayanu shay'in min anwa'i hadha aljaza, inabainisha wazi kabisa aina ya haya malipo ambayo yatakayokwenda kufanyika. Aina ya malipo haya ambayo yatakayokwenda kufanywa, atakayokwenda kulipwa huyu mwanadamu. Tayib, huwa itau almu'minina kutubuhum bilyamin na malipo yenyewe ni kuwapa ama kupewa waumini vitabu vyao kwa mkono wao wa kulia. Wa itau alkufaru kutubuhum bishimali, na kuwapa vitabu vyao wa makafiri kwa mikono yao ya kushoto. Min warai dhuhurihim, kadhalika nyuma ya migongo yao. Qala taala, na amesema hili Allah subhanahu wa ta'ala, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha samaa'u shaqqat, Ndio eh? Manake hapa sasa ndo umakini unahitajika kwa sababu ndo tunakwenda kuianza sasa tafsiri yenyewe. Sawa sawa eh? Kwa hiyo manake kuandika kama kufanya nini, kama kuna kili, kama kufanya nini, vyote umakini uanzie hapa, ndiyo tafsiri tunakwenda kuianza rasmi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha samaun shaqqat, pindi mbingu itakapopasuka, pindi mbingu itakapochanika, wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na ikamsikiliza Mola wake mlezi na ikapaswa kumsikiliza, ndiyo eh? Wa idha al-ardhu muddat, na kadhalika, ewe mwanadamu ikumbuke siku ambayo ardhi itakapotandazwa, ndiyo eh? Ikumbuke siku hii mwanadamu, ardhi itakapotanuliwa, ardhi itakapotandikwa na kukunjuliwa, ndiyo eh? Wa alqat ma fiha wa takhallat, na kuvitoa vile ambavyo vyote vilivyokuwa ndani ya hiyo ardhi, na watakhallat, na hiyo ardhi ikabaki kuwa ni nyeupe, ikawa ni tupu, yani hakuna kitu, nikisema hivyo maana yake. Wa adhinat li rabbiha wa hukkat, na sawa sawa eh? Na waadhinat li rabbiha wa hukkat, na ikamsikiliza Mola wake mlezi na ikawa na haki ya kumsikiliza. Ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbika alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ewe mtu, ewe mwanadamu, ewe hakika wewe unajikusuru. Ya ayuha linsanu innaka kadihun, ewe mwanadamu hakika wewe ni kadihun. Kadihun ni mwenye kujinusuru. Ila rabbika kadihan famulaqi, unajikusuru kwa juhudi kumwendea Mola wako mlezi, basi utamkuta. Mwanadamu hakika yako wewe unafanya jitihada, hakika wewe unajitahidi kwa juhudi kubwa kwenda kwa Mola wako, famulaqihi, basi utamkuta huyo Mola wako. Fa amma, ama hakika man utia, atakayepewa kitabahu, kitabu chake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, basi huyu atahesabiwa hesabu nyepesi, yani hesabu yake itakuwa ni nyepesi, maisha yake yatakuwa marahisi. Wayanqalibu ila ahlihi masurura, na atarudi kwa Mola wake, amin, kwa watu wake, ahlihi, kwa watu wake, masurura, akiwa ni mwenye furaha. Atakimbilia kwa ndugu zake, atakimbilia kwa rafiki zake, kwa familia yake, akiwa na furaha. Jamani, jamani nimefaulu alhamdulillah, jamani mapambano ya sala duniani alhamdulillah, naingia peponi mimi, subhanallah. Ndio eh. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa waraa dhahri, nyuma ya mgongo wake, ndio eh? Nyuma ya mgongo wake, fasaufa yuhasabu hisaba amin, fasaufa yad'u thubura, basi huyu ataomba maangamizi, yani atatamani aangamie. Wayasla sa'ira, na ataingia motoni. Sa'ira ni moto. Wayasla, na ataufikia ama ataingia sa'ira motoni. Innahu, kwa sababu yake yeye, hakika yake yeye, kana alikuwa fi ahlihi, pamoja na watu wake, masurura, ni wenye furaha duniani. Innahu dhanna an lan yahur, hakika yeye alidhani kuwa hatorudi, kwa maana hatorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatofufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bala inna rabbahu kana bihi basira, hapana, haikuwa hivyo, bali Mola wake mlezi alikuwa akimuona na kumtazama. Leo kaingia klabu hii, leo kabadilisha mwanamke huyu, leo kafanya hivi, leo kamdhulumu huyu, huyu kambaka huyu, kamkaba huyu, kaua huyu. Allahu akbar! Basi mitihani juu ya mitihani. Alijua kwamba hatorudi kwa Mola wake mlezi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala was watching him, alikuwa akimtazama. Innahu dhanna an lan yahur, alidhani kwamba hatorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bala, hapana, haikuwa hivyo. Uhalisia ni inna rabbahu, Mola wake mlezi, kana bihi basira, alikuwa akimtazama akimuona matendo yote anayoyafanya, alikuwa akimsubiria tu siku arudi ili ampe kinachostahiki kwake. Maudhuul ayati, twende tukajifunze maudhui za aya tulizozisoma hapo juu. Dhukira ashabul yamin, Wametajwa watu wa kitabu cha mkono amini, watu wa kulia, wa ashabu shimali, na watu wa kushoto. Wama yajiduhu kulla minhum yawm alqiyama, na kile ambacho watakachokutana nacho kila mmoja siku ya Kiyama, watakachokipata siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu alifanya mazuri ataingia wapi? Aliyepewa kitabu chake mkono wa kushoto ataingia wapi? Vyote vipo open katika hiyo aya. Maani alkalimati, maana za maneno. Let's go. Inshaqqat, neno inshaqqat yani tasaddaat, yani imepasuka. Wa adhinat li rabbiha, neno adhinat li rabbiha yani istama'at li amri rabbiha wa ata'at, yani imesikiliza amri ya Mola wake na ikatii, ndio eh? Wa huqqat, neno huqqat yani, hebu ngoja tuzumu hapa, macho yenyewe ya uzee haya, ngoja tuzumu hapa. Aya, wa huqqat yani ay huqqan laha an tasmaa wa tuti', an tusmaa wa tuti', ni haki yake juu ya kusikia na kutii. Wa alqat ma fiha wa takhallat, yani turihat ma fi batniha min almauti, min almauta, kwa maana kwamba usemaje? Wa alqat ma fiha wa takhallat, yani turihat ma fi batniha min almauta, kwa maana vita ama vilivyokuwa ndani ya tumbo la ardhi, yani ma fi batniha, ndani ya tumbo la ardhi ama chini ya tumbo, tunasema tumboni mwa ardhi, ndiyo min almauta, miongoni mwa maiti vitafanya nini? Vitakuwa vimetoka vyote. Yani turihat ni kama kuchimbuliwa ama kutolewa ama kung'olewa, kung'olewa ama kuondolewa vile vitu ambavyo vilivyopo chini ya ardhi, minal mauta, ikiwemo maiti ambazo zimezikwa kwa muda mrefu. Kadihun, neno kadihun yani saa wa mujidun fil amal, wa mujidun fil amal. Anasema ni saa ni mwenye kujitahidi fil amali, kujitahidi katika kufanya matendo mazuri. Yad'u thubura, neno yad'u thubura yani yunadi ala nafsihi bilhilak, yani atajiombea yeye mwenyewe maangamizi. Jamani, bora niangamie, bora nife, bora nisifanye nini, bora ni nani, kwa sababu ya zile adhabu ambazo zinazoendelea pale. Yahur, neno yahur yani yarji, kwa maana ni kurejea ama kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Naam. Haya, twende katika fawaidun wa ahkamun kwa haraka haraka. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ndio eh? Tanshaqu samaa, ndio eh? Mbingu zitapasuka. Lazima ujue hilo ndugu yangu msikilizaji, ndugu mfuatiliaji, mwanafunzi. Siku ya Kiyama ujue mbingu kabisa zitapasuka, si ndio eh? Watasda'u imtithalan liamri llahi ta'ala, sawa sawa eh? Na kupasuliwa huku kutakuwa ni kwa kumtii Allah, kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huqqan laha an tasma'a wa tuti'u khaliqaha, na ni haki yake kusikia, si ndio eh? Wa tuti'u, na kutii ama na kutii amri nini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mudabbiru amriha, Allah ambaye ndiye muumbaji, kadhalika mudabbiru amriha, na ni mwenye kupangilia mambo yake hiyo mbingu. Kwa hiyo kutokana na ile hofu na ule utiifu wa hali ya juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mbingu zitachanika, zitapasuka. Sawa sawa jamani eh? Watamtaddu al-ardh, tamam, na ardhi itatanuliwa. Watuzidu min saatiha, na itaongezeka ule upana wake. Wayutatayar ma alaiha min aljibali walabniya watulaqa ma fi batniha min almauta, ndiyo imtithalan liamri llahi alladhi dhalla kulli man fil kauni alazmati liazmatihi, Tamam. Haya, tunaanzia hapa eh. Wa yutatayar ma alaiha, sawa sawa, na itayaondoa ama hii ardhi itaondoa yale ambayo yaliyomo juu yake. Nini yaliyomo juu yake? Minal jibali, milima, miongoni mwa hivyo vitu ni milima, wala abniyati, ndiyo hii ni abnia au ni nini? Abniyat, okay. Na abnia ni majengo. Watulaqa ma fi batniha min almauta, na kadhalika itachimbua na kutoa, kufukua, kutoa vile ambavyo vilivyopo ndani ya ardhi, sasa katika tumbo la ardhi, ikiwemo mauti ama maiti ambazo zimezikwa humo. Imtithalan li amri llahi alladhi, ndiyo hii ni kutii amri ya Allah ambaye dhalla kulla man fil kauni li'azmatihi, ambaye kila kilichomo ulimwenguni kimenyenyekea kutokana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Namba B, namba mbili, al-insanu saa ila Allahi wa amala fi hadhihi dunya, mwanadamu anajitahidi sana kuelekea kwa Allah. Saa ila Allahi, anajitahidi mno kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Wa amilun fi hadhihi dunya, ndiyo na mwanadamu pia anatenda katika hii dunia, imma bil khairin, ama anatenda aliyokuwa mazuri, au bisharrin, au atende yaliyokuwa mabaya. Thumma yulaqi llah yauma alqiyama, alafu akakutana ama atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndiyo bana Fa imma ila aljanna au ila an-nar, kutokana na matendo aliyoyafanya, aidha aweze kuingia peponi au aingie motoni, peponi au motoni. Namba tatu, ahlus saada yu'tuna kutubuhum, watu wa furaha, yani watu wa peponi watapewa vitabu vyao. Fayakhudhunaha, hivyo vitabu watavichukua, biaidihimul yumna, kwa mikono yao ya kulia. Fayakunu hisabuhum, na itakuwa hesabu yao, na hesabu yao itakuwa hisaban yasira, hesabu itakuwa ni nyepesi, haina mambo mengi, haina ugumu, haina lawama, haina manunguniko, haina kulia. Wa huwa al-ardhu haythu yukarriruhum Allahu bidhunubihim, ndiyo Wa huwa al-ardhu haythu yuqarriruhum Allahu bidhunubihim. Tamam. Na huko ni kuonyeshwa, al-ardhu yani ni kuonyeshwa, haithu yuqarriruhum Allahu bidhunubihim hatta yadhunnuna annahum qad halaku fayaqulu Allahu lilwahid minhum, kwa maana kwamba nayo ni kuonyeshwa matendo yao ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakubalia madhambi yao yote ambayo walioyafanya huko nyuma, mpaka wadhani, si ndio, annahum qad halaku, ya kwamba wameangamia. Fayaqulu Allah lilwahid minhum, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kwa mmoja wao, satartaha alayka fi dunya wa ana aghfaraha laka alyawm, ya kwamba satartuha alayka fi dunya, niliyaficha juu yako duniani, wa ana aghfir laha laka wa ana aghfiruha laka alyawm. Naeleka vizuri, basi na mimi ninakusamehe. Hebu ngoja niangalie basi, satartuha alayka fi dunya wa ana, yani maana ya hii sehemu ni kwamba yani ulifanya madhambi duniani na ukatubia na mimi nimekusamehe, ama ulijistiri na haya madhambi, hukufanya madhambi duniani na mimi leo ninakusamehe. Ulikuwa unajistiri kutokana na ufanyaji wa madhambi, unaona hii ni dhambi, aidha ukiifanya unarejea haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama pengine unajiepusha kabisa na ule ufanyaji, na mimi nimekusamehe madhambi yako yote. Pengine kuna makosa madogo madogo ambayo ulikuwa unayafanya lakini ulikuwa unajizuia, mimi nimekusamehe yote. Fayanqalibuna masururina, sasa hawa watu watapata furaha, watarudi wakiwa na furaha kwa ndugu zao.
Suadau ila zawjatihim fil janna min nisai dunya min alhawri alain min alhuri alain, watarudi wakiwa na furaha na neema kwa Mola wao, ndio eh? Na neema neema mbalimbali asema wakirudi kwa wake zao peponi huko, min nisai dunia, wake zao ambao waliishi nao hapa duniani, wa min alhuri alain, na pia wakirudi kwa wake zao ambao ni hurul ain, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaozesha. Kwa hiyo maana yake tafsiri ya hii sehemu ni kwamba watu wa furaha watapewa vitabu vyao kwa mkono wao wa kulia, ndio eh? Na hesabu yao itakuwa ni nyepesi, ndio eh? Na hesabu yenyewe itakuwa ni kuonyeshwa matendo yao ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakubalia madhambi yao mpaka wadhani kuwa wameangamia. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala atasema kwa mmoja wao kwamba niliyaficha juu yako duniani na leo nimekusamehe. Ama ulijistiri na haya madhambi duniani, leo mimi nimekusamehe. Kwa hiyo watakwenda sasa kwa watu wake zao ambao ni wake wa duniani hawa, kama watapata nao bahati ya kuingia nao peponi, na wale ambao ni hurul aini wataenda kufuraha, Allah ametukubalia matendo yetu, tulidhani kwamba tunaangamia na kadhalika, si ndio? Naam. Ahlu shaqa. Haya sasa tunaenda kwa watu wa tabu sasa. Ahlu shaqa, watu wa maangamizi. Yu'tuna kutubuhum fayakhudhunaha bilyadi lyusra, watapewa vitabu vyao na kuvichukua kwa mkono wao wa kushoto. Waqad wada'uha min wara'i dhuhurihim, sasa navo vitawekwa nyuma ya migongo yao, yani hivyo vitabu vitawekwa nyuma ya migongo yao. Waraa dhuhurihim wayakunu alkhazyu wal'ari walfadhiya fi dhalika alyawm alazim. Wayakunu alkhizyu, na kutakuwa na fedheha, walar, na aibu, walfadhihati, ndiyo eh? Na tunasema kwamba udhalilifu, fi dhalika alyawm alazim, katika hiyo siku kubwa. Fayad'una ila ala anfusihim bilhilak, watatamani ama watakuwa wanajiombea nafsi zao waangamie. Thumma yulaqa bihim fi sa'ir, alafu watatupwa katika moto huo wa sa'ir, moto unaowaka sana, moto mkali. Faqad kanu farihina masururina fi dunya mutanaimina fi shahwati wal muladhati, hakika hawa watu walikuwa ni wenye furaha kubwa duniani, wenye kuenjoy sana duniani, mutanaimina fi shahwat, ndio eh? Walikuwa wakijistarehesha sana na matamanio. La yufakiruna fil aqibatin wala alba'thi au nushur, hawafikirii kabisa, walikuwa watafakari kabisa kuhusu mwisho wao utakuwa vipi, wala kufufuliwa kwao itakuwa vipi, si ndio eh? Yaani hawa watu walikuwa wao ni starehe tu. Mwanamke kila aina ya wimbo utakaotoka anapita nao, kila msanii atakayekuja katika nchi yake lazima yeye aende, hata kama itakuwa inatumia dola ngapi lazima aende. Naeleweka vizuri eh? Binti mtaani hakuna mwanaume ambaye hajapita naye, kila mwanaume yeye kashaweka khabar zake. Bana, hatafakari kuhusu mwisho wake, hafikirii atakuwa vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajui hilo na wala haliwazi, ndiyo bana eh? Mwanaume bangi, vilevi, nini, mademu wote ni wa kwake, si ndio bana eh? Wizi, ukabaji, ujangili, sijui nini, kila kitu ni cha kwake yeye, hafikirii mwisho wake utakuwa vipi, si ndio bana eh? Mapombe, sigara, bangi, mirungi, yote ni ya kwake, na aina yote ya madhambi ambayo Mwanadamu anayafanya. Yaani kiufupi hakuna dhambi mpya ambayo hajaifanya. Yaani hakuna dhambi mpya duniani, dhambi zote mpaka Ibilisi mwenyewe anashangaa, du, hii dhambi hata mimi du nashangaa. Naeleweka vizuri eh? Yaani kuna watu ni wandawazimu wamechoteka akili yani hawafai hata kwa kufikirika. Watu wanafanya madhambi mpaka unashtuka, du bana, ndo wewe huyu. Hatari. Allah subhanahu wa ta'ala tustiri na haya mambo haya. Kwa hiyo watu wa aina kama hii watakuwa ni wenye kujilaumu kwa sababu duniani wao waliona ni sehemu ya starehe tu. Yani wenyewe wanasema kuishi mara moja mzee, kifo kulala, ukifa umekufa babu. Kwa hiyo kama wewe utumii mambo yako sasa hivi, haya. Kwa hiyo mtihani sana wallahi alazim. Haya, yab'athu Allahu liibadi yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua waja wake siku ya Kiyama. Wa yu'iduhum kama khalaqahum awwala marra, na atawarudisha kama vile ambavyo walivyowaumba mara ya kwanza. Wayujazihim ala amalihim, na atawalipa kwa yale matendo walioyafanya. In khairan fa khairan, ikiwa mwanadamu huyu alifanya kheri basi atapata kheri. Wa in sharran fa shar, kama alifanya shari basi ategemea atakuta shari. Wa huwa alalimun alkhabir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi na mwenye habari wa mambo yote yanayoendelea ulimwenguni hapa. Ala almuslimi, na wasita hiyo, ala almuslimi ni juu ya Muislamu, anapaswa kufanya nini? An yastaida bil amali salihah, ajiandae siku ya Kiyama, ajiandae kukutana na Mola wake kwa kufanya matendo duniani, matendo mazuri hapa duniani. Wa fi'lu ta'at, na kufanya matendo yenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qurbati lillahi ta'ala, na yenye kumweka karibu na Allah tabaraka wa ta'ala, fil hayati dunya, katika haya maisha ya dunia. Wa hiya darul amal hatta yas'ad fil akhirah darul jazai wal hisab. Na nayo tunasema ni wahia darul amal. Hii duniani, dunia hii ndiyo nyumba ya kufanya matendo, hata yas'ad, ili ama mpaka aweze kupata furaha fil akhirah, huko akhira, aljazau wal hisab, ambayo darul jazaa wal hisab, ambayo ndiyo nyumba ya malipo na hesabu. Na ndiyo maana tunasema ukhti zangu nyinyi, dada zangu, hii dunia ni chache, ni ndogo sana. Naeleweka vizuri eh? Dunia ni kitu kidogo mno. Leo wewe usipambane kuipamba dunia, usipambane, usipigane sana katika kuipambania dunia. Hapana dada yangu katika imani, umekosa abaya sasa hivi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa abaya peponi. Naeleweka vizuri. Muhimu wewe jipinde tu katika kufanya ibada, amka usiku, swali sana, ya Rabbi nijalie janna, ya Rabbi niandike mimi ni miongoni mwa watu wa peponi. Pambana katika hilo. Lakini mtu yupo tayari akope, aibe ili tu aweze kuvaa abaya mpya iliyotoka. Hapana. Jitihada za kupata abaya na jitihada za kupata pepo mbona hazifanani? Jitihada za kuipata dunia na jitihada za kuipata pepo mbona hazifanani? Jitihada za kuipata pepo ziwe ni kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa sababu gani? Wamal hayatu dunia illa mata'ul ghurur. Maisha ya dunia ni ya muda mfupi, yataisha na yataondoka. Ila maisha ya akhira ni permanent life, hakuna kuisha. Kwa hiyo maana yake ifike hatua mtu atafakari kwamba nilikuwa ni focus yangu ni nini? Kwa nini naona yani napambana sana hapa duniani na nini? Yani nimekosa na huzunika. Hapana, hutakiwi kufika huko. Why? Kwa sababu unaona kwamba hii dunia, wamal hayatu dunia illa mata'ul ghurur. Dunia hii ni ya muda mfupi sana. Dunia ni ya huzuni. Hebu tafakari, hebu fikiria, duniani kuna kuumwa, duniani kuna kukosa furaha, duniani kuna maudhi kadha wa kadha, kuna kukatishwa tamaa, kuna kukataliwa na ndugu, kuna kufanya mambo mengi sana duniani. Lakini akhira hakuna kuumwa, akhira hakuna kuzeeka, akhira hakuna kufa, akhira hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu atahisi hiki ni tabu katika maisha yake.
Ndio maana akhira ikaitwa nini? Daru saada. Hii ni nyumba ya furaha, ni nyumba ya kupata neema, ni nyumba ya kuenjoy. Sasa kama leo mwanamke wa Kiislamu focus yako kubwa ipo katika kuipata dunia, itakuwa ni mtihani, utaisahau akhira. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa wal akhiratu khairun laka min al-ula. Akhira ni bora sana. Kwa mtu focus yake iwe ni kuijenga akhira yake. Kila kitu unachokifanya, tazama hiki kitu mimi kitanipa saada, kitanifanya ni enjoy akhira. I'm about to post something, ninakwenda kuposti hii picha. Hii picha inamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka ni download kitu fulani kutoka TikTok. Je, hiki kitu ambacho nataka nikidownload nitakwenda kukiweka status. Status hii nitakayoiweka itakuwa ni saada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama itakuwa ni maumivu na sehemu ya annadam? Kwa watu lazima tutafakari, yani focus yetu kubwa iwe ni kwa ajili ya akhira, malipo yetu yaweze kuwa matamu zaidi. Sio siri, mtu ambaye ameokoka na moto tunasema, ama ameondolewa kutoka katika adhabu ya moto, huyu ndo amefaulu wallah. Wala mtu asikuhuzunishe sana, ana magari sijui ana majumba, ni vitu tu vya muda mfupi na vitakwisha. Wewe focus yako iwe kwamba mimi magari, majumba yote nitayapata peponi. Leo mtu anaweza akauliza kwamba hivi akhera kutakuwa na magari? Yaani akhera kutakuwa na vitu ambavyo mwanadamu hajawahi kuvifikiria. Gari ni kitu kidogo sana, kutakuwa na vitu bora extra. Yaani hiyo ni inaitwa extra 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 extra, ambavyo mwanadamu hajawahi kuvifikiria na kuviwaza. Yaani leo kama unakula chungwa, chungwa la peponi ni la tofauti zaidi, ladha yake ni tofauti zaidi kati ya mashariki na magharibi, ladha ya hiyo chungwa. Kama wewe unapenda sana supu, basi supu ya peponi inakuwa ni tamu zaidi ya maradufu ya ile ambayo unakunywa duniani. Kwa hiyo duniani hakuna raha yoyote, akhira ndiyo sehemu ambayo kuna raha na maisha matamu. Tuendelee. Tunaendelea kitabu hapa sehemu ya chini, lamma dhakara, tunakwenda saa ya 16 Lamma dhakara Allahu ta'ala hala alkadihin, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja hali za wale ambao wanaojitahidi. Ittaba dhalika bidhikri ma yahsulu lilinsani min tahawuli, si ndio? Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutaja ma yahsulu linsan, kile ambacho atakachokipata mwanadamu ama atakayoyapata mwanadamu, wataghyiru min tahawuli, si ndio? Min tahawuli, kutokana mabadiliko mabadiliko wa taghyirun, na mageuzi, fi hayatihi, katika maisha yake. Thumma mamatahu, alafu kisha akafa, hata yablugha jannatahu au narahu, faqala ta'ala, mpaka afikie peponi au motoni. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala uqsimu bishafaq, na hapa kwa wekundu unaonekana baada ya kuzama kwa jua, ashafaq al-ahmaru, ndio inazungumziwa hapa. Walaili wa ma wasaq, na kwa usingizi, kwa usiku, wa ma wasaq, na yale ambayo unayoyakusanya huo usiku. Walaili, na usiku, Allah subhanahu wa ta'ala anauapia, ndio Allah ana haki ya kuapia kiumbe chake chochote kile, lakini mwanadamu hana haki ya kuapa la chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah tabaraka wa ta'ala anasema, ninaapa kwa wingu jekundu la jioni lile, kuzama kwa jua, na walaili wa mawasaqa, na kwa siku na yale unayo, kwa maana kwa usiku na yale unayoyakusanya usiku, mambo mengi yanayopatikana usiku.
Walqamari idha tasaqa, na kwa mwezi unapokamilika nuru yake, unapomulika. Latarkabunna tabakan an tabaka, hakika mtapita hali baada ya hali. Fama lahum la yu'minuna, wana shida gani hawa mpaka hawaamini? Wana nini? Nini zaidi kimewapata? Wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun, na wanaposomewa Qur'ani basi hawasujudu makafiri hao. Bali alladhina kafaru yukadhibun, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema bali wale waliokufuru wao siku zote huwa wanakadhibisha. Wallahu a'lamu bima yu'un, na Allah tabaraka wa taala anajua yale ambayo yu'un wanayoyaficha. Fabashirhum bi'adhabin alim, basi wape habari za adhabu yenye kuumiza. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Lahum, hawa watapata ajrun, watapata nini? Ujira ghairu mamnun, ambao ujira huo utakuwa hauna kikomo ama malipo yasiyo katika. Yani hawa watapata ujira fulani mnono sana ambao hauna limit. Tayib, maudhu al-ayat, tujifunze maudhu al-ayat hapa. Sema dhikru ahwali al-insani allati yamurru biha. Kitabu kinataja ama aya zinataja hali za mwanadamu ambazo atakazozipitia. Dhakara halu al-kuffar, dhikru hali al-kuffar ma'a al-Quran, kutaja pia hali ya makafiri pamoja na Quran, wa bayani su'i aqibatihim, na kubainisha ubaya wa mwisho wao. Alkalimatu, neno, maanaha, maana yake. Kalima, neno, maanaha, maana yake. Shaqqa, yani alhumratu allati tadhharu fil afaq ba'da ghurubi shams. Alhumratu ni wekundu, allati ambao, tadhharu fil ufuqi, ambao huwa unaonekana katika ufuqi. Ufuqi ni angani. Baada ghurubi shamsi, baada ya jua kuzaba. Wama wasaq, neno wama wasaq yani dhammi wa jamaa min almakhluqatin, kwa maana kwamba usiku ambao ama ulichokusanya, ndiyo kwa maana ilichokusanya miongoni mwa viumbe. Usiku ambao umekusanya pamoja vyake kuna viumbe mbalimbali. Bwana, usiku kuna upepo, usiku kuna giza, usiku kuna nini, bana, si ndio? Hivyo vitu vyote hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviapia. Tasaq yani asema thumma nawwarahu waktamala badran, yani kisha nawwarahu akatia nuru, waktamala badran, na kasema kwamba thumma nawwarahu. Hebu ngoja tu tusome kwanza hii aya huko juu. Walqamar na alqamar idha, okay, na mwezi unapokamilika nuru yake. Okay, aya anasema tasaqa, yani thumma nawwara. Oh, tamma, sioni vizuri bana, kumbe ni tamma, ndio maana nakosea tafsiri. Tamma nurihi, sio thumma. Tamma nurihi, sawa sawa, eh? Tamma nurihi, nuru yake imekamilika. Waktamala badran, na mwezi wake ukawa mpevu, kwa maana mwanga ukawa ni wa kutosha. Latarkabunna tabaqan an tabaqa, asema halan baada halin, yani mwanadamu mtapitia hali baada ya hali. Shadaidu dunia, shida za duniani. Thumma almaut, kisha kufa. Thumma alba'thi, kisha kufufuliwa. Thumma alhisabu, kisha kuhesabiwa. Thumma aljazau, kisha kufanyiwa malipo. Umeona hizo process eh? Mwanadamu ataishi duniani, atapitia tabu.
Shida duniani. Leo amekosa kula, kesho anadaiwa vikoba, kesho kutwa mtoto amefukuzwa shule kwa sababu ya ada. Leo mama anaumwa, oh, babako amefariki, oh, sijui nini kimetokea hivi, biashara amepata hasara, watu wa serikali wamekuja kufunga eneo la biashara, amepata kilema cha maisha, anakatwa miguu, anakatwa mikono. Shadaidu dunia, si ndio? Shida mbalimbali za duniani mwanadamu anasi experience. Amepambana, hajalipwa mshahara, biashara yake watu wamemdhulumu. Thumma almaut, baada ya hizo shida atakuja afe, atazikwa. Thumma alba'th, atafufuliwa mwanadamu. Thumma alhisab, alafu atakuja ahesabiwe. Thumma aljaza, alafu atalipwa matendo yake. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa trust the process, heshimu process zote. Allah anasema palatarkabunna tabaqan an tabaq, mtapitia hali baada ya hali. Sasa ndugu yangu pia ichukue hii aya iingize katika masala pia hata ya kiuchumi. Latarkabunna tabaqan an tabaq, taratibu taratibu, anza na kidogo mpaka uje ufikie pakubwa. Sasa wewe ukitaka kuanza na kikubwa uje ufikie, utakuja kufikia padogo. Process ni muhimu sana kuzitrust. Trust the process, trust the moment. Hata kuzaliwa, hata process ya mwanadamu kuumbwa imeanza hatua moja kwa moja. Yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, anakusanya umbile lake katika tumbo la mamake siku ya 40, kisha anakuwa pande la damu, kisha anakuja kuwa pande la nyama, alafu malaika anakuja kumtia roho, si ndio? Mwanadamu sio tu kwamba from nowhere basi akazaliwa akanyanyuka huyo. Hapana, process la tarkabunna. Na ndio maana baadhi ya nyakati vijana wakija kwangu wananiuliza, Ustadhi, Sheikh, mimi maisha yangu ni magumu sana, nifanye nini? Nifanye nini? Naambia trust the moment, trust the process. Umefanya leo kitu, umefeli, try it again tomorrow. Do it again and again and again and again until you get it. Kwa nini? Kwa sababu maisha ni process. Ukitaka kuyakimbiza maisha hutayaweza. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mipango lazima uwe nayo, lakini pia trust the moment and process. Wallahu a'lam bima yu'un. Allah subhanahu wa ta'ala asema hivyo, yani yudhammiruna waktumuna, ndiyo eh? Kwa maana kwamba yudhmiruna wa yaktumuna, yale ambayo wanayoyaficha na kuyafungia ndani ya nyoyo zao. Falahum ajrun ghairu mamnun, yani ghairu munqata, ujira ambao haukatiki, ama malipo ambayo yasiyokata. Fawaidun wa ahkamun. Aqsama Allahu qisman muakkidan bishafaq. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kiapo chenye kusisitizwa sana kwa wekundu wa jioni, wabillaili wa bilqamar, na kwa usiku na kwa mwezi. Wa anna linsana sayulaqi fi suabe, ya kwamba mwanadamu atakutana na shida mbalimbali, ndiyo eh? Tilwa suabe min bidayati alhayati ila nihayatiha, baada ya shida hizo tangu mwanzo wa mwisho, tangu wa mwanzo wa maisha yake ila nihayatiha, mpaka mwisho wa maisha yake. Wa jawabu alqasmi qawluhu ta'ala, na jawabu la kiapo hicho ni kauli ya Allah kwamba la tarkabunna tabaqan an tabaq, kwamba mtapitia hali baada ya hali, hatua baada ya hatua. Kwa hiyo haya yote haya yatufanye kwamba hatua unazozipitia zisikufanye zikubadilishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua leo ngoja niwape kitu kimoja, siri moja. Ukiona unafanya kazi alafu hiyo kazi haikufanyi wewe uwe karibu na Allah, hiyo kazi iache, kwa sababu hiyo kazi itakupeleka kuwa katika hatua mbaya. Ukiona wewe unafanya kazi Ama mume wako anafanya kazi, lakini kazi hiyo yeye hapati muda wa kuswali. Kama yeye ni mvuvi, basi yeye ni kuvua kuanzia asubuhi alfajiri mpaka saa 6 usiku, haswali, kupumzika yeye ni muda wa kula tu. Hiyo kazi mwambie aiache mapema sana. Kwa nini? Kwa sababu kazi ambayo haikufanyi uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo kazi inakupelekea katika maangamivu. Hiyo kazi haina kheri ndani yake. Kazi ambayo haikuonyeshi wewe kwamba huu ni muda wa swala, unatakiwa uache hiyo kazi uswali, hiyo kazi hapana. Vijana wa bodaboda, yeye kakaa kijiweni kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 5 usiku, muda wa kuswali hana. Anahisi akitoka kwenda kuswali trip yake itachukuliwa na mtu mwingine. Hiyo kazi bora aiache. Kazi ambayo haikukurubishi na Allah subhanahu wa ta'ala, achana nayo, tafuta kazi ambayo itakuwa karibu na Allah tabaraka wa ta'ala. Kullama fil kauni yad'u lil imani billahi ta'ala, kila kilichomo ulimwenguni kinaita kwenda kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Watasdiqu bima jaa bihi anbiya'uhu wa rusulihi alayhimus salam, na kusadikisha yale ambayo waliokuja nayo manabii pamoja na mitume wake alayhimus salam. Wa anna al-kuffar la dalilun lahum ala inkari al-ba'th wal hisab wal jaza, na hakika makafiri hawana dalili yoyote ya kupinga kufufuliwa, kupatiwa hisabu na malipo. Hawana ushahidi wowote wa kupinga, ni jeuri na kiburi tu. Kwa hiyo kila kilichomo hapa duniani kinakutazamia, kinakuambia kwamba muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. We jaribu tu kutafakari usiku unapoingia, ni nani anayeleta usiku? Na kama anayeleta usiku ana nguvu hizi, basi unatakiwa kumtii, utarudi kwake. Ardhi hii ambayo tunakanyaga chini kuna viumbe vinavyoishi. Ardhi hii ni nani aliyeitandaza? Na sisi tunapita na magari yetu, tunapita na vipando vyetu. Ni nani aliyeitengeneza milima na ikakaa mpaka sasa hivi ipo madhubuti? Ni nani ambaye aliyeifanya bahari hile ikawa haikauki? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kula ma fil kauni yad'u lil imani billahi ta'ala wat tasdiqu bima jaa bihi anbiya'uhu. Naam. Namba 3, min adabi tilawa, miongoni mwa adabu za kusoma Qur'ani, an yasjuda alqari'a idha marra bi ayati sijdatan fi ayi waqtin. Miongoni mwa adabu za kusoma Qur'ani ni kwamba msomaji an yasjuda, asujudu msomaji, idha marra bi ayatin, atakaposoma aya sajda ambayo inazungumzia mambo ya sajda, ambayo inazungumzia sajda, fi ayi waqtin, wakati wowote, min lailin au nahar, wakati wa mchana ama usiku. Fayukabbiru lisujudi wa yaqul, basi aseme Allahu akbar akiwa anakwenda kusujudu, alafu aseme dua hii subhana rabbiyal a'la, ya kwamba aisome hiyo dua, ametakasika Mola wangu aliyekuwa juu. Wa yad'u thumma yarfa'u minas sujudi, kisha amina anaweza akaomba dua yote anayoitaka pale. Thumma yarfa'u minas sujudi duna takbiran wala salam, kisha atoke katika hiyo sajda bila ya kuleta takbira yoyote wala kuleta salamu. Kwa hiyo mtu anaweza akasema Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ndio alafu akaomba dua yoyote pale katika sajda, alafu akafanya nini? Akanyanyuka kutoka katika ile sujudi bila ya kusema Allahu akbar wala pia kutoa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Kwa hiyo hiyo inafaa. Alkufaru yukadhibuna. Kwa hiyo tukiwa tunasoma aya za kusujudu tunatakiwa tuweze kufanya nini? Kusujudu. Namba 4, alkufaru yukadhibuna bi anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aminna alkufaru yukadhibuna bi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rasulullah. Makafiri wanakadhibisha kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, hawakubali hilo jambo. Wa anna alquran alkarim kitabullah, na wao wanakataa kabisa ya kwamba Qur'ani tukufu ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inadan, ndio wanakataa hivyo, sio kwa sababu nyingine, ni kwa ukaidi tu, wastikbaran, na kiburi, wa mukhalifatan lilhaqi walwadhih, ndio na kuipinga haki ambayo lilhaqi alwadih, na kuipinga haki ambayo iliyokuwa bayana wazi. Wa mahma dhaharat lahum dalailu, hata kama dalili zikawa zimewaendea hawakubali. Fa innal kibr wal inad, kwa sababu kiburi na ukaidi, kiburi na jeuri, yasudduhum anil haqi, si ndio? Ndio inawazuia wao kuweza kuifuata haki. Mtu akiwa na kiburi siku zote hawezi kukusikiliza. Yaani mtu kama ni kiburi hawezi kukusikiliza hata kama unachokisema ni haki. Bwana, hiyo ni haramu. Ah, haramu ya babako bwana. Elewa, kuna watu wana majibu ya hivyo. Mtu mwenye kiburi hawezi kuifuata haki hata siku moja. Mtu mwenye jeuri hawezi kuifuata haki hata kama anajua hii ni haki. Yasudduhum anil haqi wallahu a'lam bima tadhmaru, inawazuia hiyo hali, inawazuia wao kuweza kuiendea haki, si ndio? Na Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi bima tadhmaruhu bi nufusihim, yale ambayo yanayofichwa na nafsi zao, minal kufri watakdhib, ya ukafiri na kukadhibisha, wa iradhuhum wa israruhum, ndio na i'rad. Oh, okay, hii ni sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake kwamba mtu anapokuwa na kiburi anashindwa kuiona haki. Wewe kama umeolewa, mtazame mume wako, ama kama wewe ni mwanaume umeoa, mtazame mke wako. Kama ana asili ya kiburi, hawezi kukusikiliza hata kama utamwambia kitu cha msingi. Bwana, sasa hivi ishakuwa hivi, basi tu tunafanya hivi. Ah, we nipangie maisha eh? Nipangie maisha kabisa. Unaelewa eh? Pia mtazame mtoto wako kama ana asili ya kiburi na jeuri, unaweza ukamwambia mwanangu swali, ama pengine usifanye hivi, anarudia, hataki kusikia, usitukane watu, yeye ndo anaona furaha, si ndio? Kwa hiyo manake mara nyingi kiburi kinamzuia mtu asiifate haki hata kama anajua hii ni haki. Mtu anaweza akajua kwamba hiki ni chakula, lakini akasema ah, sio chakula, hiki ni kinyesi, kwa sababu tu ya kiburi. Naam. Amara Allahu nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yubashshira haulai al-kuffar nini? Amara Allahu nabiyahu Muhammad an yubashshira haulai al-kuffar. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam awape habari makafiri hawa. Nini? Tahakkuman wa sukhriyan. Sawa sawa eh? Kwa kuwakejeli na kuwa nini? Kuwadhihaki. Biadhabin alimun bisababi kufrihim, kuwapa habari nzito, si ndio, ya adhabu yenye kuumiza, si ndio, wa kufrihim, na kwa sababu ya ukafiri wao, wa iradhuhum wa israruhum, na kutokana na sababu ya kuipa mgongo haki, wa israruhum ala sayyi'in, na kuendelea kwao kwenye kufanya matendo ambayo ni maovu, wa fasidun li'tiqad, na kwa kufanya matendo ambayo ni mapotovu, yani matendo ambayo ni ama itikadi ambazo ni chafu. Almu'minuna, waumini billahi wa rasulihi, ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Alamiluna bima jaa fil Qur'ani alkarim, wanafanya wenye kutendea kazi, wenye kufanyia kazi yale yaliyokuja katika Qur'ani tukufu, minal awamiri, katika maamrisho. Almujtanibuna lima fihi minan nawahi, ni wenye wanajiweka mbali siku zote yale ambayo yamekatazwa katika hiyo Qur'ani. Lahum ajrun la yanqati wala yanqus, wao watakuwa na malipo ambayo hayapunguzwi wala hayakatiki. Kwa hiyo waumini ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanyia kazi yaliyoamrishwa katika Qur'ani, wanajiweka mbali yaliyokatazwa katika Qur'ani, hawa wanakuwa na ujira ambao ujira huo haukatiki wala haupungui. Naeleweka vizuri eh? Naam. Kwa hiyo insha Allahu taala naomba tuishie hapa biidhnillahi alkarim, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kipindi kinachokuja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea na Suratul Buruj biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenye swali? Hakuna swali. Na washukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi, awalinde na wakinge na shari zote za wanadamu. Na washukuru sana, tutakutana wakati mwingine biidhnillahi alkarim.
Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
العلم إذا قلوب إذا ماتت ويجلي الذل kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadu al-aqli wa nuru al-qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli adh-dhulmata idha sadat.